Uchumi katika maeneo ya mashinani kaunti ya Trans Nzoia utaimarika zaidi endapo serikali itawekeza katika mradi wa usambazaji nguvu za umeme katika maeneo hayo. Wakazi wa eneo hilo wanasema hii itawezesha kuongeza saa za biashara pamoja na usalama kuimarika. Collins Shitiabai ana maelezo zaidi.
Ni katika eneo la Waitaluk, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Wenyeji hapa wana furaha baada ya kupata mwanga wa umeme na sasa wana uwezo wa kufanya biashara na majukumu mengine hadi usiku bila hofu.
Tulikuwa tunatumia mafuta taa na hii taa ya tea light. Najua ikikosekana tunakaa kwa giza ama tununue mshumaa.
Tuko tuna vioski vipanda, hata hapo ndani nilikuwa nafunga tu saa 12 sababu sina stima. Sasa kwa hiyo kioski yangu nilikuwa nikikaa ndani nikiza. Yaani ikifika saa 12 nimefunga mlango. Lakini sasa hivi vile mheshimiwa amefika na stima itaendelea hata mpaka saa 3.
Mbunge wa Kiminini Morris Kakai Bisau akizungumzia umuhimu wa umeme kwa maendeleo. Baadhi ya maeneo yamesalia nyuma kimaendeleo, japo yana uwezo kuimarisha uchumi na kufanya biashara kwa saa 24.
Yaani tunataka tu ile kwa naita kwa kimombo 24 hour economy. Kwa hivyo tumefurahi Mama John, na pia tukiwa hapa tuhakikishe pia takuachia stock kidogo, hii hoteli yako i stock. Na tunajua pia hii stima hapa ikiwa kwa barabara hapa pia tunajua usalama utakuwa sawa, kwa sababu kifukuza giza waizi pia wanachomoka hawapatikani.
Hiyo transformer ni kubwa, lakini wale ambao wanatumia ni wachache sana. Inahitaji waongezee miti kadhaa ili iingie katika kila boma na watumie.
Serikali ikitakiwa kutenga fedha za kutosha kwa mradi kama huu mashinani.
Now, can we agree that hawa wazee wa mtaa they identify a few wale maskini kabisa wajiwezi, they cannot do wiring. You identify a few boards na mwekee hawa watu stima wale wajiwezi, because mtangoja mpaka Yesu arudi na watakuwa hawana hiyo.
Wakazi wakionywa dhidi ya kuiba vifaa vya umeme na matumizi mabaya ambayo huenda ikahatarisha maisha yao.
Juzi hapa Matisi tulipoteza punda tatu, mbwa wawili na mzazi na mtoto, kwa sababu mtu jirani aliweka stima kwa fence yake.
Mpige ripoti mara moja. Kuleta stima inagharimu serikali pesa mingi. Kwa hivyo mkiona wale watu wanajaribu kuharibu stima, hao ni maadui wa maendeleo.
Kupatikana kwa umeme katika maeneo mashinani haitasaidia tu kuimarisha uchumi wa maeneo haya, bali itawasaidia wakazi wa eneo hili pia kupata huduma muhimu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.